Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah subhanahu wa ta'ala humpa dunia yule anayempenda na yule asiyempenda. Wala yu'ti al-imana illa man ahabba, wala hampi imani isipokuwa yule anayempenda, au kama qala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha ukijiona wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa dunia, yani amekupa vilivyomo ndani ya dunia, una mali nyingi, una magari, una majumba, una mke au una mume mzuri anayekuridhisha, una watoto, una kila unachokitaka, una afya njema, usidhani kwa kufanyiwa hilo basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekupenda. Saa nyingine amekupa ni majaribio. Lakini ukiona umeishi katika dunia, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa imani, yani akakupa dini, ukawa wewe umekaa katika mwongozo wa kidini wa kisawa, unayafuata yaliyokuwa ya sawa na unajiepusha yasiyokuwa ya sawa, basi fahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe imani, atujalie katika wenye kupendwa na yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.